Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada imekuwa karibu nanyi kuwaletea makala yenye lengo la kuwapa elimu juu ya nyota na maumbile. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wale ambao kwa mara ya kwanza wameyaona masomo yetu kupitia chaneli yetu hii na kuwaomba wa subscribe chaneli yetu na bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweka notification on waweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Kama ilivyo ada, leo tumewaletea somo la utabiri wa nyota katika siku ya Jumanne ambayo ni siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, kwa sasa upo kwenye kipindi kizuri sana. Nyota yako imeng'aa katika mng'ao wenye kuvutia zaidi. Utapokea kazi nyingi zenye manufaa na huenda zikakuelemea. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kuwa makini sana kutunza fedha zako ili usije ukajutia hapo baadaye. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, hebu zidisha ukaribu kwa yule mpenzi wako. Hebu muonyeshe kama unampenda, unamjali na unamthamini. Katika siku ya leo ya Jumanne, jiepushe na mizozo isiyokuwa na tija kati yako na mpenzi wako. Na kama kuna jambo linakuzonga sana moyoni, hebu tafuta rafiki yako wa karibu unayemwamini mwenye busara na hekima ili akupe ushauri juu ya hilo. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, leo unahitaji msaada kutoka kwa rafiki yako wa karibu. Lakini ili uweze kupata msaada huu, kwa hakika unatakiwa kujichanganya na marafiki tofauti tofauti, na usisite kuwaelezea hitaji lako, maana yupo mmoja ambaye atakayelibeba la kwako kama la kwake. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, hebu jitahidi kumaliza utata uliokuwepo baina yako na mwenza wako. Jitahidi mapenzi yako yatulie, yawe kwenye amani, kwa maana mifarakano ya kwenye mapenzi ndiyo inakuongezea kifungo kwenye nyota yako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, leo ni siku ambayo unahitaji ushauri kutoka kwa watu wako wa karibu, hususan wazee. Kuna tatizo linakusumbua muda mrefu na unahitaji kulitatua. Na katika siku ya leo, jitahidi kujiweka mbali na mchepuko wako, maana atavuruga kila kitu kwenye maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, kama kuna jambo ambalo unahitaji kuliendea katika siku ya leo, hebu ishirikishe familia yako. Ukifanya hivyo, utapata njia nzuri za kuliendea hilo jambo. Katika siku ya leo ya Jumanne, mipango yako itakaa sawa ikiwa asubuhi utapata baraka kutoka kwa watoto. Kama watoto watakukimbilia kwa upendo na kukuchangamkia, basi siku yako ya leo itafunguka zaidi na utapata bahati kubwa. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, katika upande wa mahusiano na mapenzi, furaha inawezekana ikawa imetawala kwa kiwango kikubwa, ila furaha hii haitakiwi kukuyumbisha, kwa maana ukiipa nafasi kubwa inaweza kukufanya ukasahau mambo mengine ya kimaisha. Unatakiwa kuongeza umakini zaidi kwenye mahusiano yako, maana huyo mwenza wako ni kama ndumila kuwili. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, siku ya leo haijakaa vizuri kwa upande wako. Mipango yako mingi leo itakwama. Inawezekana ukapata hasara kwenye biashara zako au kwenye kazi zako. Unapaswa kujiepusha na hasira na migogoro ya hapa na pale. Vile vile unaweza ukapata changamoto kidogo kwenye afya yako, lakini hili lisikutishe, mambo yatakaa sawa. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, Hebu ondoa fundo lililokuwepo ndani ya moyo wako. Hilo jambo ambalo linakutatiza kwa muda mrefu, mueleze mwenzako katika siku ya leo ili muweze kuyaweka sawa. Kwa maana licha ya jambo hilo naliona kuwa ni dogo, lakini linaweza kukunyima furaha ya kudumu. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, leo ni siku ya maelewano mazuri. Tegemea kumaliza mgogoro uliokuwepo baina yako na wale watu ambao una mgogoro nao. Lakini vile vile watu wengi wataonyesha upendo na wewe na kutaka kukusaidia katika mambo mbalimbali. Ikiwa utayaendea mambo yako vizuri, huenda katika siku ya leo yakakamilika. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mashuke, mara zote umekuwa mwenye matamanio ya kushinda kwenye mahusiano yako. Hautamani kushindwa, unataka siku zote uwe juu. Hebu jitahidi kulegeza na kuondoa huo msimamo ulionao, kwa sababu unaweza kupoteza kabisa mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, siku ya leo ya Jumanne usifanye safari ya kwenda popote. Safari hii haina heri na wewe. Huenda kuna jambo likakukuta huko. Katika siku ya leo ya Jumanne, unaweza kuchagua kati ya rangi hizi tatu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Unaweza kuvaa rangi ya zambarau, rangi ya damu ya mzee au rangi ya kahawia. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuridhika na yule uliye naye. Hayo mawazo yako yanayokufanya ufikirie mpenzi mwingine yatakupotosha. Unaweza kujikuta unapoteza mpenzi mwenye nia njema na wewe na ukaingia kwenye shimo ambalo kutoka itakuwa ngumu. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, ipo dalili ya kufanikiwa mambo yako katika siku za hivi karibuni. Na katika masiku ya hivi karibuni huenda ukapokea taarifa za misiba ya hapa na pale. Pia kama unaona shughuli zako hazikulipi, hebu jitahidi kubadilisha mfumo wa hizo shughuli zako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya nge, tunakushauri masikio yako kuyaelekeza kwenye mahusiano yako tu. Usisikilize sana maneno ya watu wa pembeni. Hawa hawana nia njema na wewe na watakupotosha. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale unatakiwa kutokata tamaa. Endelea kuongeza bidii katika harakati zako. Hivi karibuni mambo yako yatafunguka na mafanikio utayapata. Utarejesha heshima yako na thamani kwenye jamii. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mshale, jiandae kupokea usumbufu katika siku ya leo. Utapata usumbufu kutoka kwa watu wanaokuhitaji wewe kimahusiano. Ijapokuwa nyota yako inapendelea sana mahusiano ya watu wengi, unapaswa kujitathmini na kujitafakari. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Ili ufungue milango yako ya bahati na mafanikio, unatakiwa kumpa nafasi mwenza wako kwenye mahusiano ili uweze kujiongezea bahati. Hiki ni kipindi ambacho unatamani sana kuwa na kipato kikubwa au kuwa na maisha mazuri. Unachotakiwa kukifanya ili uweze kutimiza malengo yako ni kushirikiana zaidi na watu wako wa karibu. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kumpa nafasi kubwa sana mpenzi wako. Kwa kweli, huyu mwenza wako anakupenda sana, isipokuwa changamoto za hapa na pale ndizo zinazopelekea migogoro midogo midogo. Lakini unapaswa kumpa nafasi na kumsikiliza katika yale ya msingi. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, bado kilio chako ni kile kile kila siku. Mambo hayaendi, mambo hayaendi. Unapaswa kufahamu kuwa hakuna mafanikio yanayopatikana kirahisi.
Katika swala zima la mafanikio, vikwazo ni vingi sana. Unapaswa kupambana na kushughulikia hali hiyo ili uweze kufika pale unapopataka. Tafuta wajuzi wa mambo ili wakupe ushauri na msaada uweze kusonga mbele. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo, huu ni wakati wa wewe kutafakari na kufanya maamuzi kwenye mahusiano yako. Wewe ndiye unaizijua kiundani changamoto unazokutana nazo kwenye mahusiano yako. Kaa, tafakari na uchukue maamuzi yaliyo sahihi. Tukiitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, uoga wako ndio umaskini wako. Vile ambavyo unavyozidi kumuoga ndivyo ambavyo unavyochelewa kufika pale unapopataka. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kufanya yale yote uliyoyafikiria kuyafanya. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, mara zote Jumanne imekuwa nzuri kwako katika swala zima la mahusiano. Zidisha ukaribu kwa mpenzi wako katika kipindi hiki ili uweze kupunguza yale magumu yaliyokuwepo kwenye mahusiano. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.